Pata ndo nitapata. But sana Tracy naye apate kidogo kidogo. Hapo nitakuwa fair. Sawa? Hapo nitakuwa fair. La sivyo, Director J amesema anaweza kuletea lawyer. Namuombea sana apate huyo lawyer, lawyer akuwe healthy, akuje hapa. I will bring my lawyer. Face to face wagongane, let the best bull win.
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako, bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Weka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza, bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Yo. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Haizi danganya ati aseme, "Hey, Director J, ni 800K lakini najua ni 1M ziko hapo." Nothing like that, my brother. Hiyo time pesa ilikuwa ina range hapo ni 500K to 800K. I cannot lie, my friend. Na nilikuwa naombembeleza kuja tuchape wera, atakataa. Mimi naenda kuchapa wera, pesa imeongezeka mpaka 1M. Lakini mimi nikitoa 300K hapo ndani, ningetoa 300K kwa ile 800K, mungeniuliza maswali.
Yaani,
But now from 800K to 1M, my brother, eh? To 1M and upuzi. This is my hard work. Na sijatoa hapo niende kujibamba Mombasa ama wapi. Bro, nimetoa hapo nilipe rent yake yenye hataki kukaa kwa nyumba na mtoto wangu nikamshughulikia hosi na nini na plus zingine zenye zimebaki. Investigation, si Abdallah, mtu hawezi fanyia Abdallah bure investigations.
si alisema aliuza gari kunini investigations.
Gari nimeuza juzi, wakati gari nimeuza juzi, hata wewe mwenyewe unaniuliza kwani umefika aje late?
Ulisema uliuza gari kunini investigation.
You cannot koroga me. Mimi si mtu wa kukorogwa.
Aya, ni sawa.
Gari nimeuza juzi, hata wewe unajua.
Okay.
Abdullah, ni nini shida yako? Ni nini shida yako?
Shida yangu ni tunataka kugeuza uongo ikuwe ukweli.
Ugeuza uongo aje?
My friend, you will never pass me. You will never, my friend. Yaani wewe endanga kaa chini, review video zote. Endanga kaa chini, review maneno zote ndio ukuje. Otherwise ukikuja hapa tu na akili yenye uko nayo, dry dry brains. Sandra, you will vanish.
So ulisema ulichukua na lawyer. Na where is that lawyer of yours? Ako wapi? Tumuone at least.
Director J.
Maybe tuongee na yeye mawili matatu.
Director J. Director J. Lawyer si shida, bro. Lawyer, okay. My lawyer si mtu wa kurukia rukia vitu tu ama kutembea tembea. Akuja hapa sasa, hapa anakuja kusolve what is he solving? I want you.
Ampigie tu atuambie, apigie ule atuambie ndo alienda na Abdullah kufungua hiyo nini, ku restrict your account. Mpigie sahi.
Okay, kumpigia ni sawa, sijakataa, naweza mpigia lakini labda atake
Mpigie hadi account.
Kumpigia si shida.
mwenyewe.
Kumpigia si shida.
Ah, mpigie hadi akuje.
But bro, anakuja kufuata nini? Wait, tell me something important.
Aseme tu alifuatana na wewe kwenda kwa bank kusaidia kwa
Of course alifuatana na mimi. Bank ni kitu wewe Abdalla hizi fungua mwenyewe.
tumpigie simu.
Why should I call him?
Tumpigie simu.
Why? Ni nini anakuja kufanya? Bring me your lawyer. Lawyer wenu akuja asimame hapa, nilete lawyer yangu asimame. If you want to see my lawyer.
Cheki, mpigie tu aseme alikusaidia ku restrict account.
Sandra, I'm not driven by women, man.
Unataka lawyer? Unataka
Nyinyi kama mko na nguvu ya kutaka kuniona lawyer wangu, bring your lawyer. Ndio niseme yenyewe lawyer wake amekuja, wacha wajibishane.
Wacha amefungua account, wacha atumie pesa za business.
Mbona unaweka ati nyinyi leteni lawyer wenu? Kwani
Because Director J, it is so clearly that una supporting you dem.
Aha.
Ni clear. Sasa kila mtu anajua.
Unisupport aje?
It is all over. Hata na wanaanza kuprove ile point ya maybe mna date. Sandra anakuja kulala lala aje hapo unamwekea maji kama nani?
Najua umembembeleza bembeleza, oh baby.
Abdalla, umefungua account lakini usijaribu kunini.
Oh baby, aki utakuwa sawa.
Usijaribu kutoa pesa kwa account kama sikutumia business.
Najua wakati siko hapo hivyo ndio ulikuwa unamwambia, usikuwa mnyonge. Si ndio? My friend, mtaumia.
Abdallah.
Mtaumia.
Kuna kitu nilikwambia?
Niambie bro.
Kutangulia si kufika.
Director J, tangu nianze hii shughuli na wewe bro.
Umekuwa umetangulia.
Sikiza bro, sikutangulia. Umekuwa ukinitishia, unaniambia a wise man, a wise man. Kwani hii wise yako haifiki? You are not proving you are wiser. Wiseness wako hatujai uona bro.
Amefungua account lakini jaribu kutumia pesa za account. Tuone transactions. Kama si kwa business hiyo pesa inatumika. Utalipia pia wewe hizo pesa, sikudanganya.
Unajua Sandra,
Okay, saa hizi ni amount ngapi iko pale ndani?
I can't disclose that due to public eyes on me.
Sawa, najua hiyo hata si lazima.
Yeah.
But ile pesa iko pale ndani saa hizi na yenye iko pale kwa boutique, naongelelea sasa mzigo.
Na stock.
Sasa don't you think wewe kama businessman ile pesa iko kwa mzigo pale inaendelea like inapotea bure ama unaendelea kuiwaste?
Nina think hivyo. Ni ukweli. Am I the one wasting it? How? Did I close the boutique? Hiyo ni swali unafaa uulize mtu wako.
No, saizi uko wewe ndo umeshikilia juu yeye ako ready mshike.
Nimeshikilia nini? Sijashikilia kitu yote. Mimi salipe rent, alete bills uone kama nimeshikilia kitu
Nipe share zangu, nipe share. So
So what?
yote.
urudishe 300K kwa account.
Kwa nini nirudisha and I paid rent?
Hiyo tulisemaje? Hiyo rent kulipia
Bro, hizi ni miezi ngapi tumemaliza? Hizi ni miezi ngapi tumemaliza tangu boutique ifungwe?
Ngapi? Sijui hesabu.
Eh?
Yeah.
300K ikutumika kwa boutique in any way.
Bro. Kwani nyumba ya Sandra inalipwa na majini? Hailipwi na majini, 300K ndio inatumika. Hailipwi na majini? Ama mnadhani mimi nitaenda ni hustle niende kulipa nyumba na pesa nilichukua iko hapo? No, my brother, sasa hii kitu nafikiria maybe pesa naweza hustleia kando, maybe venye naweza anzisha kitu kingine. Lakini hizo siku zote huyu akai kwa nyumba yake analipiwa na nani nyumba? Si ni hiyo? So unani kama kuniambia nichukue rent ya nyumba ya Sandra nirudishe bank.
Hakuna besi nalipia, acha nikwambie.
My friend, my friend, my friend.
Besi mimi mwenyewe sikuchukua. You know, pesa itarudi kwa account hiyo 300K.
Najua mnajidanganya pale nje ati 300K. Hiyo hata tafuteni
Aliwithdraw aje bila consent yangu? Ni pesa ya si wote wawili ya business.
But sasa si account ni yake.
my account ati
Account yake ni pesa si ni ya business.
Hapo ndo shida iko. Okay.
hebu ngoja.
Alitumia lawyer. That's why nimemuuliza maybe
Akutumia la withdraw hizo 300K.
thread.
Kama alitumia la ku unrestrict account, si apigie lawyer yake tumsikie.
Okay, kumpigia lawyer kwa saizi kitu ya maana sana, kitu ya maana sana.
Ama lawyer yake akuje hapa tusikie.
Hiyo 300K mnajidanganya na hiyo ni wacha niwapatie hint, wacha niwachanue. Msijaribu kusimama na 300K kama proof. Mtaumia juu nawaambia kwa nini. 300K eh? Rent ililipwa. Si rent ya Tracy. No, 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 no. Ya huyu.
Shopping kenda kwa trade.
Haya. Yes, because that is my son ako pale.
Kwani how much do you pay for rent that will cost 3?
Hey, bro, we are bro, ndo nimeuliza, sijasema ati nililipa 3.
Yenye ita cost 300K. Kwani alikuwa anachanga pesa za kununua mansion?
Ndo nimesema bro, sijasema ati nilichukua 300K nikalipa yote rent. Nimeuliza kwani ni miezi ngapi Sandra amekaa nje saa hii? Eh?
Miezi 2 hata pesa haiwezi fika kitu kama 200K.
Miezi mbili hiyo ni rent, eh? Saa hii bado venye tunaongelea hii ni mwezi ingine ishaanza, hiyo ni rent my brother. Alafu Hosi
Kwani shopping gani rent plus shopping inafika 300K?
bro, what I'm trying to say, wacha ku stop measuring on minor things, my friend. Measure on major things. What I'm saying is that sijaitoa pesa ingine, si ndio? Sijaitoa kwa bank pesa ingine.
Kweli?
Ni kweli, si ndio? Lakini angalia miezi, angalia miezi.
Juu ilikuwa restricted.
Si ndio? Juu ilikuwa restricted. Angalia miezi. Hizi miezi, mtu mjanja bro. Angalia hizi miezi. Ningekuwa nalipa nini nayo sahi? That is the money I'm using to pay her rent.
Bills basi silipi.
Ah, sasa si ni sawa.
Nigawie shares zangu mi niende place naenda za business.
Mimi sasa si ni sawa Sandra. Si mimi ni sawa. Wewe usipofuata venye nakwambia ni kumaanisha ni lawyer mtaleta waelewane na lawyer wangu. And that's what I'm ready for, bro. Yani very simple. You said that you listen to me, hautaumia. I love her, nakapenda. Sandra baby, I love you. Eh? I love you so much. Eh? I don't want to umiza you. What you do, listen to me.
Mimi siwezi fanya kitu nikijua na hurt mtu napenda, mtu nimeishi na yeye miaka more than 2 years. I'm doing this because I want things to go right. Eh?
Yeah.
Bro, 300K msijidanganye nayo, mtaumia. Yaani mimi nawapa hint. Na wasaidianga kufikiria hapo mbele venye kutakuwa. Juu hii 300K bro, hizi ni miezi 3 saa hizi tunakimbilia. They are pay, inalipa rent ya Sandra. Eh? Mimi si kwani niko na kazi nyingine? Si hadi wewe nilikwambia niko na boutique ndio inanilishanga. Imefungwa. Bank account imefungwa. Si ati nilikuwa ninatoa pesa hapo, ni jana imefunguliwa. Na sijatoa pesa.
Yeye amesema imefunguliwa leo asubuhi.
Ameniambia leo asubuhi.
Nimemwambia leo asubuhi lakini kufungua si ni jana. I don't do things and pass information at who are you? Eh? I take, ninafikirianga mimi si mtu wa kukimbia kimbia. So nilifungua jana, nimemwambia leo asubuhi.
Abdalla, tugawane shares in short tu sahi. Yaani niandike tu history yote.
Oh my goodness. Oh my poor little Sandra. Enda uniletee bills. Enda unilipia rent ya boutique. Trust me, tutagawana vitu vizuri.
Sandra, nasikiza bwana yako hapo.
Ni either mlipe rent, bills tulia, relax.
Okay, unajua hiyo mu ama niingie mu sasa nikuwe hapo ndani mu.
Oh, ah.
Venye unapenda kuniweka.
Bro, bro, ni juu na
Mu, unajua kila time nakwambianga bro, si yuko hapo kwa hii kitu yani.
sawa, ni sawa.
Mimi niko hapa kama
Ni venye mlienda kufunga hiyo boutique mkiwa Sasa sijui mbona nikutoe na ulikuwa kwa
nikuulize.
Mbona nikutoe na ulikuwa hapo? Kwa bank kufunga ulikuwa hapo, why? Mbona nikutoe saa hii, why? Hiyo ni kujiepesha. No, you are mu. Kaa hapo kwa mu.
Sawa. Haina shida.
Mlisema ni mko ready. Nikauliza mko ready? Eh, niko ready. Sandra, this is how it is going to be. Kama kweli unataka tuelewane. Kama kweli Sandra anataka kabisa kweli yenyewe hii kitu iishe. Tugawane mali vizuri iishe. Zile bills zimepotea akiwa kwa shop. Eh? Zirudi. Sawa? Ama la sivyo ni pesa. Kama sivyo, si kama sivyo, yani to add on that rent nisiuliziwe. Unanielewa bro? Bills zipatikane ama pesa. Because I cannot be sweating hata kama business ni yetu wawili alafu vitu zinapotea kimalamala na mnanistopishia.
So like uko ready ile nyumba ifungwe kabisa. Wacha sasa ile imefungwa na gava ifungwe na mwenyewe sasa, eh? Ukuwa uko na access ya kuchukua do uilipe.
I'm so much ready, my brother.
Ah, kuuliza uko ready ikae hapo ikiwa imefungwa than uchukue hii do ulipe rent, hata kama ni kudaishana mdaishane kotini.
Kwa nini? Kwa nini? Why?
Uko ready?
Yes, niko ready. Mbona jifanye mzuri sasa na wakati nyinyi mlinifungia duka, mkakuja kwangu mnapiga milango ni kama mmeroko. Eh?
Abdalla, mbona unaongea hivyo sasa?
Abdalla, mbona unaongea hivyo sasa? Oh my sweet girl. Oh my innocent chihuahua. Chihuahua ni nini? Chihuahua ni kale kadogo kadogo. Ah, no, no, you cannot be a chihuahua. Eh? Just kidding, eh? So Director J, nimeona nimeanza kucheka cheka sana, mnaona ni kama ninacheka sana, eh? Sicheki hata kidogo.
Hakuna mtu anaona mahali.
I'm so much very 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 serious.
Sikiza, sikiza Abdalla, hakuna mtu mwenye anaona kitu yote.
Huh?
Mimi mahali popote, sijui mbona unapenda kuweka mu mu mu, lakini ni sawa, wacha niende na hiyo mu yako. Hiyo mu yenye unataka niingie hapo, nitajiingiza. Lakini kitu nakwambia bro, kitu ya maana in this case ni wewe na Sandra msikizane. Na kama mko ready kusikizana, nimesikia ukitishia kuhusu lawyers, sijui nini nini nini. Si ati yani hadi mi personally naweza afford kumpea lawyer.
Good. Hiyo ndo kitu nimekuwa nikingoja. Please, Director J, do that. Bring your lawyer, let me bring my lawyer. Because sitaelewana na nyinyi ama na yeye because hamtaki kusikiza kitu nasema.
So mbona ni bring na okay wako
Sikiza, sikiza bro. Nielewe na sirudii shit tena.
Sawa.
Nataka uende ulipe rent za hizo miezi zote. Sawa? Nataka uende ulete bill zimepotea ama pesa. Hiyo tutaelewana. Nitakuja hapa Tracy nitamwambia leta documents, wacha mchezo. Ataleta. Tumalize vitu hapa. Nitakugawia share yako, nitajigawia share yangu. Hata kama Tracy atapata 10% atapata. Kila mtu atoke akiwa ameridhika, sawa? Mimi si mjinga hiyo design ati naweza taka
Mbona nilipe bills mimi mwenyewe sijachukua?
Sasa mimi najua aje duka si ni wewe umefunga. That's why unazilipia because you are the one responsible.
Naweza jibia. Kwa nini naweza jibia?
Sasa hiyo mimi sijui, lakini tunaangalianga mtu alikuwa hapo, mtu responsible. Unacheki? That is not to be debated, kufanyiwa ma debates. We are not debating on that. That is final.
Kama si hivyo, kama si aje, kama si hivyo, bring your lawyer. Venye umesema director J anaweza leta lawyer, bring that lawyer, I bring my lawyers. Ah, no, lawyers, no, lawyers nitaumiza. My lawyer. I bring my lawyer. Lawyers, kijana, ni kuumiza. You are laughing, si kiburi.
Kiburi, kiburi bwana, eh?
Bro, wacha nikwambie kijana, eh?
Mm.
Mimi mwenyewe ni lawyer. Mimi yani venye hata mimi nikiamua naweza simamia hawa. Ama mimi naweza kuwa lawyer. Eh? So bring your lawyers.
Unajua pride comes before failure.
Na mimi sitaki kujua hii itakuja ita exchange.
Don't worry.
Bring your lawyers. Lawyers, Mungu wangu ni kuonea. Bring your lawyer. I bring my lawyer. Kaende kaende kiumane.
Okay.
Hapo nishamaliza. And now I'm leaving, sawa?
Umefunguaje account?
Now wewe bado uko kwa kufungua account, madamu, you are very slow. Jaribu kuja faster, niko kwa lawyer. Bring your lawyer. Maybe hakusikia kitu nilisema. Juu uko nyuma sana. Tulitoka huko kwa bank. Nimesema
Mhm.
end ulipe rent. Leta bills ama pesa za vitu za bills zimepotea. Sitakuandama. Nitaleta hapa Tracy na documents. Tutagawana. Utapata equal yako, nitapata equal yako.
Sorry, sorry.
Ile
Endelea, endelea.
share utapata ndio nitapata. But sana Tracy naye apate kidogo kidogo. Hapo nitakuwa fair. Sawa? Hapo nitakuwa fair. La sivyo, Director J amesema anaweza kuletea lawyer. Namuombea sana apate huyo lawyer, lawyer akuwe healthy, akuje hapa. I will bring my lawyer.
Ah,
Face to face wagongane, let the best bull win.
let the best bull win.
Ona.
I'm gone. No, no, stop. Stop touching me. Usinishike. Don't touch me.
Okay, ni sawa.
Laughing time is over. And I told you this is the beginning of the end. Umesikia kitu kama hiyo?
Mm.
This is the beginning of the I'm going.
Mm.
I'm going and I'm going. I don't give up. Mnataka tukujange hapa kucheka cheka. I'm not laughing, Director J. Now I'll never laugh. Na sitaihurumia mtu.
Umeamua
Let the best bull.
win, si ndio?
I'm going. Nimeenda na nimeenda na nimeenda na I'm not giving a shit. I'm not giving a shit.
Okay, sawa ndugu yangu.
Eh?
Mm.
Jikunyate. Oh, kijana, hebu niangalie hapo.
Sandra, Sandra.
Do you know
Mm.
bro, walete lawyer, nilete lawyer. Sawa, si hivyo ndo wamekuwa kitaka. Let the best bull win. And I'm gone. Now don't call me with your lambistic shit. Ati mnanipigia simu mkiniambia oh, sijui oh, ni lawyer na lawyer. Ama Abdalla, tumelipa rent.
Mm. Mm.
Bail zimepatikana.
Mm. Tukubembeleze in short.
Sitaki kubembelezwa bana. Mimi ni mtu Sandra alikuanga anabembeleza kitambo. Sasa hii Tracy anaweza nibembeleza. Mimi ni mtu naweza bembelezwa na wanawake bana. Director J, sitaki unibembeleze. Wewe hata wewe sitaki unibembeleze. Hata unionee na macho ya inaitwaje ni crocodile tears ama nini? I can't, mimi siwezi kuhurumia. Bullshit.
Bullshit.
This is bullshit, bro. This is bullshit.
Mhm.
Na nimeenda. Director J, do you have anything to tell me? My friend, nakuambia sana. Ah, kafama kamekutoa fiti eh. Nakuambia sana, leta lawyer, usupport msichana wenyewe, anaumia, ako hata ajielewi. Ajielewi, ameisha karash. Sijui ni nini zinamuuma kichwa, cheki nywele.
Sandra,
I'm gone.
Abdallah, please.
Don't beg me, I'm gone. Don't beg.
Sandra sikwambii please.
I cannot be pleased. I'm gone.
Ukiplease mtu, the moment umeplease mtu ndo unampatia
Lawyer versus lawyer.
Abdallah, sasa mbona hivyo kwani?
kiburi. Mm.
Abdalla, mbona sasa hivyo mbona? Wewe na wakati nilikuwa nakubembeleza kuja kwa duka. Si ulijionya, yani umeenda, yani udemu ameenda mbio ingine bana, amekuja na polisi bana. Wanaingia kwangu ni kama ni choo. Sasa wacha tuone. Let us see Sandra. Sikubembelezi, sibembelezi Director J.
Mimi sitaki unibembeleze.
Leta malawyer.
Tunabembeleza nini?
Leta lawyer.
Mm.
Bring lawyer.
Mhm.
I bring a lawyer. Face to face. Tuone kweli hizi siku zote, hizi sets zote zenye mmekuwa mmeniita hapa. Nimekuwa right ama nimekuwa wrong?
Mhm.
Sandra, uko sawa na ndugu yangu vile amesema?
Niko sawa aje naye?
Haya, umeamua aje na wewe? Uko sawa?
Abdalla, sasa mbona unahangaishanga hivyo watu, Abdalla?
Mbona wanitesa hapo tena, mbona hivyo?
Eh?
Hey, the best.
Let the
Eh? Let the best bull win, eh? Usiniletee kaloya kama mwanamke bwana.
Napenda hiyo term.
Usiniletee kaloya kama mwanamke.
Bro, usidharau mwanamke.
Ah, au si wadharau, but by the way, there is something I've never told you guys.
Usidharau mwanamke. Na walikuzaa
In my four lawyers, eh? One is a lady.
one of them.
One of them is a lady, bro. A brilliant lady. An extravaganza, eh? Unasikianga extravaganza? Eh? Wewe
Kwa kujigamba bro, unaonekana kwa kujigamba kwa umeongoza.
sasa najigamba aje na ninaona venye nawafanya. Na huyu ni phone call tu, brother. Eh? Brother man. This is just a phone call. Mtu amejikunyata kama concubine. Eh? What is that, bro? Concubine.
Porcupine.
Eh?
Porcupine.
Whatever. Amejikunja kaona. Si unajua venye kanajikunjanga kikitaka kutupa zile mishale. Ona venye kanajikunja.
Nao kakianza kutupa.
Kakianza kutupa, itadepend kanatupia nani?
Eh? Kakianza kutupa.
Inaweza kuwa kanatupia elephant ama kiboko. Unajua kiboko? Hiyo fur yake ni ngumu, haisikii. Be careful, brother. I'm gone. And this is just a phone call. Mtu hata hizi ongea.
Na unajisikia mpaka umesema I'm gone 1,000 times. Eh? Eh?
Kaput, kalas, doomed, busted. Have a nice time, dear ladies and gentlemen.
Abdalla, kwani leo umefikiria ni dress umekuja kwa act na yeye? Naona ni kama una act by the way.
Mimi si wakti. Mimi nakaa kwa akti ya mtu, bro.
Huyu jamaa si anatumia nini hapa? Eh? Leo alichora lines pia.
Bro, lines with who? Ingekuwa ni lines wewe angekuwa amejikunyata. Ananijua, si ati alijua. Hizi jikunyata hivi.
Eh.
Anajua ni mofa ya iko mbele.
Mofa.
Si ananijua.
Aya, kwani nikuulize, umekubali kushindwa? Unajua umetulia.
Ndio kubali aje kushindwa.
Na sasa unatulia tu umenyamaza.
Abdalla.
Unasikia mpaka anakuita sijui kujikunyata.
Aje. Bro. Have a nice day.
Abu.
Have a nice day.
We? Sandra. Sandra, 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 Sandra. We. Kila siku is a different wala. Sandra.
Unajua mbona bila mwenye adili na yeye sahi ashafungua nini?
Kufungua haina shida, lakini wewe ndo mimi naweza kuambia wewe ndo unampatia kichwa ngumu. Wewe unamuonesha wewe ni mnyonge. Na nilikuwa nimekuambia tu hapo nyuma kidogo. Nilikuwa nimekuambia unyonge haitakusaidia na kitu chochote. Bidii, kutia nguvu, eh? Kujituma, eh? Hiyo ndio kitu itakusaidia, lakini wapi? Ukishafika tu unaweka nywele chini basi. Uko hapo ndani. Haiwezi kusaidia, haiwezi kujenga. So the last option niko nayo. I have a good friend of mine. He's a lawyer. Amekuwa akifuatilia hii kesi, akisikiza. But sijamuita. So since Abdallah amekuja na wake, I guess it's the right time kumwambia. But kitu imefanya nisimuite sana kwa sababu is very expensive lawyer. Sijui nitamtoa wapi. But since ni beshte yangu, tuongee naye na tusikie. Ama anyone wale wenye walikuwa wanajitolea hapo. Okay. Uko ready kuwork na anyone mwenye atakusaidia? I know pia wewe kuna watu wamekutext. Jitahidi na wajibu pale na uwapatie mtu yote kama ni lawyer, nitumie namba yake. Sawa?
Ama mbonge pale mwelewane, then ndio, but I guess lazima tu apitie kwangu. So guys, before tuendelee, by the way, kuna maneno nimesikia na watu tu. Kasikia sijui kuna kijana amefungua group akaiandika ati anachangia Sandra, sijui ulisikia kitu kama hiyo? I don't know. Unachangiwa huko sijui umekufa ama nini. Kenya kuna mascammers wengi. Na kuna watu hawataki kuchoka. Kwa mtu anataka kukaa chini na akule na ashibe na alale. Guys, nasikia wanatumia logo yangu, ile logo na kwanga nimeweka. Msidanganywe na mtu. Msidanganywe na mjinga mwenye amekaa chini akaamua kujilisha tu. Guys, kama ni kuchangia Sandra tutaongea hapa kama itaifika hapo. Na kama itaifika hapo, sijaisema kitu kama hiyo. Kama itaifika hapo, Abdallah, you never know. Na pia sisi, you never know. Tunaweza saidiana akuwe poa. So story na kuchangia Sandra, sijui nasikia magroup za WhatsApp zimefunguliwa, mafans wananipigia wakiniuliza ati rada ni gani. Naona huku kuna group imefunguliwa na sijaona namba yako hapo. Kuna mascammers wengi. Don't be fooled. Usidanganywe. Anyway, sina la ziada ila kusema shukran kwa vitu zote mmekuwa mkitufanyia. And like I promised, new content ina come. Na pia this team, this guys, Abdallah's family, mi nataka tu naomba Mungu like hata hii kitu isimalize wiki. Wagawane. That's why nilileta ile idea, wasikizane tu, wagawane hiyo story iishe, waache kushinda kila time kila time vita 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 vita, haifai. Najua tunakuanga pamoja pale comment section, ndakuwa niko hapo live chat, tutachat pamoja hapo tukibonga. We together in this True K family, one Kenya.